Na mtazamaji, katika sehemu ya pili ya makala yetu maalum kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi, tunaangazia jinsi wakazi wa eneo la Kipini, kaunti ya Tana River, wanavyotumia jiko maalum la kuzuia uchafuzi wa hewa. Jiko hilo linatumia kiasi kidogo cha kawi, jinsi anavyotueleza Ruth Wamboi.
Kijiji hiki kimekuwa maarufu kutokana na kuwepo kwa kiwanda cha kutengenezea meko maalum yasiyotumia kawi nyingi. Sehemu ya misitu hapa imeathirika pakubwa kutokana na ukataji miti kwa kuni na hata uchomaji makaa.
Tuliingia hapa pakiwa ni msitu, tukaufyeka, tukaweka mashamba, tukapata miti unaiona, na tukakata ile miti ya asili. Na baada ya kujua tumekata ile miti ambayo inatusaidia, ndio saa hii tumeanza tena kuipanda tena, kwa sababu tumeona mvua sasa imepungua.
Utaratibu wa kutengeneza meko haya unahitaji subra ya hali ya juu.